Tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Urusi ambao walijisalimisha wanasema kwamba tuliwachukua kama wafungwa waliotushambulia. Wanasema kwamba takribani saa 72 zilizopita kimbunga cha kutisha kilicho juu ya vichwa vyetu kimekuwa na kwambia cha ndege zisizo za rubani za Urusi ambazo zimekuwa zikipita na kisha kushambulia maeneo yao. Sasa ni gumzo ambalo limeelekezwa kwenye ndege za Ukraine isiyo na rubani ambayo haijatumwa kuwa bali ni kusambaza picha kutoka katika uwanja wa mazoezi hadi kwa makamanda nchini Ukraine. Anasema kwamba tumeletwa kwenye eneo la mafunzo ya siri katika eneo la Chemvis ambapo usajili wa wanajeshi wapya pamoja unaharakishwa katika juhudi mpya za kulizuia jeshi la Urusi kusonga mbele. Katika mvua ya milio ya risasi pamoja na amri za walimu, kinachovutia zaidi katika eneo hilo ni umri wa wanajeshi wapya. Wengi wanaonekana kuwa ni kati ya miaka 40 mpaka 50. Miongoni mwa kundi la watu wenye mvi ambaye anafahamika kwa jina la Robert, ambaye mke wake pamoja na watoto wake wawili wanamgojea nyumbani katika mkoa wa Odessa. Mwezi mmoja uliopita alikuwa ni dereva. Mwezi ujao anaweza kujikuta anapigana katika ardhi ya Urusi, huku Ukraine ikiapa kushikilia ardhi ambayo iliiteka katika eneo la Kursk wakati wa uvamizi wake mwezi mmoja uliopita. Nadhani hii ni jambo sahihi kufanya, anasema kuhusu operation hiyo. Tazama ni muda gani wamekaa kwenye ardhi yetu. Tumeteseka kwa muda mrefu, tunapaswa kufanya kitu. Hawawezi tu kukaa pale wakati wanateka maeneo yetu. Tutafanya nini baadaye? Je, tutakuwa ni watumwa wao? Ratiba ya mafunzo tunayoshuhudia inaonyesha mpango ambao unaharakisha ambao wanajeshi wapya wanaojiunga na jeshi wanapitia wakati Ukraine inapojaribu kukabiliana na kundi kubwa la wanajeshi ambao Urusi imewaweka kwenye mstari wa mbele. Wizara ya Ulinzi huko London ilibadilisha kuwa kulikuwa na wanajeshi takriban 70,000 wa Urusi nchini Ukraine mwezi Mei na Juni pekee. Chini ya jua kali, wanajeshi wapya wa Ukraine wanaonekana wakiruka kutoka kwenye magari ya kivita yaliyotengenezwa na Marekani na kufyatua risasi kwenye maeneo ya adui. Wanajeshi wakiwa na wasiwasi kwamba eneo la mafunzo hayo bado ni siri, waliomba kuona picha tulizorekodi kwenye eneo kabla ya habari hii kuripotiwa kote katika habari za BBC, lakini hawakuona hati zozote wala kuwa na udhibiti wowote na uhariri. Katika msitu ulio karibu, shambulio la Urusi ambalo liliwaingiza kwenye handaki la wanajeshi wa Ukraini linazua huku mazoezi ya kulenga shabaha ya guruneti yakitetemesha eneo hilo. Miaka miwili na nusu ya vita na Ukraini inatamani sana wanajeshi zaidi na imeanza sheria mpya ya kuwasajili raia jeshini ambayo inapunguza umri wa wanaume kujiunga kutoka katika umri wa miaka 27 mpaka 25. Huduma ya kijeshi kwa wanawake sio lazima. Msukumo wa kuandikishwa kwa vijana haujafikia kundi hili la wanaume. Askari wapya wote wapo mbele yetu na tayari wanasema wamekuwa na siku 30 za mafunzo ya kimsingi, na leo ni mafunzo ya huduma za afya, kukabiliana na kuvunjika kwa mifupa, majeraha ya risasi pamoja na kuvuja damu kwa wingi kwa kutumia vifaa vya matibabu vilivyotumwa kutoka Uingereza. Anasema kuna mafunzo ya hapa na pale kuhusu kutumia kifaa cha Tokres kuwafunga wanaovuja damu. Ukweli ni kwamba huduma ya dharura ambayo inatolewa inaweza kuhitajika katika hali mbaya katika kipindi cha wiki na miezi ijayo. Askari mmoja ambaye ameandamana nasi katika eneo hilo anasema kwamba ikiwa wanajeshi wapya hawajapata ujuzi wa kutosha wa kupigana, hawatatumwa mstari wa mbele. Hatutawapeleka kwenye vifo vyao, anasema kwa ukali. Bado tumesikia malalamiko hasa kutoka kwa wanajeshi walio na uzoefu zaidi kwamba wanajeshi wapya wametumwa katika mstari wa mbele, wengine bila mafunzo ya kutosha na kuingizwa kabla ya muda katika mapambano ya mstari wa mbele. Ukraine inarudi nyuma katika sehemu muhimu za uwanja wa vita nyumbani, haswa karibu na mji muhimu wa kimkakati wa Pokrovsk huko Donetsk. Lakini uvamizi wa mwezi uliopita nchini Urusi umeongeza ari ya mwelekeo mpya wa vita. Hata hivyo, wanasema Kiev sasa inapigana vita katika upande mwingine, na hii ni kama kucheza kamari kwa Rais Zelensky.
Majenerali wake wana maamuzi magumu ya kimkakati ya kufanya kuhusu wapi pa kupeleka wanajeshi wao wapya. Maximin, mjenzi mwenye umri wa miaka 30, anaonekana kuwa ni mwenye umri mdogo zaidi kati ya kundi hilo. Anasema kwamba tunahitaji kujifunza, kujifunza, kujifunza tena. Kadiri tunavyojifundisha ndivyo tunajifunza zaidi hapa. Itatusaidia kwenye mstari wa mbele. Hiyo itakuwa ni wapi, anauliza. Tuko tayari kutetea ardhi yetu huko Donbas au Kursk, anasema kwa fahari lakini kwa kicheko cha wasiwasi. Hapo awali katika eneo la Sumi nchini Ukraini tulikuwa tumesafiri chini ya ulinzi wa kijeshi hadi kwenye kambi mpya ya Ukraini yapata maili chache tu kutoka katika mpaka wa Urusi. Njiani tulipita mitaa ambayo ililipuliwa na vifaru vya Urusi. Raia walikuwa wameondoka na maisha pekee ya kibinadamu yalikuwa yamefunikwa na kijani kibichi na wanajeshi wanaendesha magari ya kijeshi. Tunapowasili kambini, gari ambalo linabeba silaha za kivita lilikuwa limetoka kutoka katika uvamizi wa Kursk, linaunguruma na kurudi nyuma kwenye maficho yake yaliyo chini. Wanajeshi wa Urusi waliojisalimisha tuliwachukua kama wafungwa wa vita. Warusi walitushambulia na tuliwaua. Anasema ni tangazo kali kutoka kwa makamanda wa Ukraini ambao kwa jina la utani wanaitwa Storms. Brigadi yake ya 22 ilikuwa ya kwanza kuingia katika eneo la Urusi na sasa imerudi kusimulia hadithi yake. Tulienda katika mkoa wa Kursk, tulikuwa peke yetu kama timu ya mbele. Tulikuwa katika nchi ya kigeni na tulihisi kama wageni, sio nyumbani kwetu. Akiwa baba watoto watano na mmiliki wa shahada tano, Storms ni jitu lenye miraba. Ana mvi na tatuu za kijeshi kwenye ngozi yake ambayo haijafanikiwa na haijafunikwa na vazi lolote. Akiwa baba wa watoto watano na mmiliki wa shahada tano, Stormzy ni jitu lenye miraba. Ana mvi na tatuu za kijeshi kwenye ngozi ambayo haijafunikwa na vazi alilovaa. Wanasema ni sisi hapa ndani, anasema akituonyeshia vidole kwenye simu yake ya APC wakipita katika mashamba ya Urusi. Ilikuwaje kupigana na Warusi kwenye ardhi yao wenyewe? Nilijijali mwenyewe na kikundi changu. Kwa kila mtu bila shaka kulikuwa na hofu. Kama wanajeshi wote wa Ukraini nilivyokutana nao, Storm ameeleza kuwa anasisitiza kutoa taarifa yoyote ya uendeshaji ambao inaweza kuwasaidia Warusi. Kwa hivyo basi, ninapouliza ikiwa unajua ni muda gani atasalia kwenye eneo la Urusi atakaporudi, anasema ni jibu ambalo linatabirika kwa uzalendo na ufupi juu ya mambo maalum. Tunatekeleza agizo na tutakuwa huko mradi tu tumeambiwa. Tukiambiwa tusonge mbele tutasonga mbele, wakituambia tujitoe tutajiondoa. Anaendelea kusema kwamba ikiwa tuna agizo la kusonga mbele tunaweza kufika mpaka Moscow na tutaonesha nini maana Ukraini na jinsi watu wetu walivyojasiri halisi. Imeripotiwa kuwa Ukraini ilituma zaidi ya wanajeshi 10,000 na wasomi nchini Urusi kama sehemu ya kupiga hatua za haraka.